Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo imetokea hivi karibuni. Ni kwamba bwana, mambo yanazidi kuwa moto, na kama unakumbuka vizuri bwana, ni kwamba kuna kipindi bwana Harmonize aliweka video inayokwenda kwa jina la kuna ngoma fulani hivi aliachia Harmonize, ilikuwa ni moja kati ya hit song kubwa sana, ni banger, yani nazungumzia ngoma ambayo ni latest kutoka kwake. Ngoma inakwenda kwa jina la Teacher. Sasa ngoma ile ya Teacher bwana ni kwamba ilisumbua sana mji, yani ilileta shida kidogo hapa town, na moja kati ya vitu ambavyo vilionyesha kabisa kwamba nini kinaendelea ni kwamba kila mtu alikuwa ameshaona kabisa kwamba Diamond Platnumz alikuwa hazungumziwi kwanza katika mitandao ya kijamii, na pia vile vile ni kwamba ngoma zake watu walikuwa hawana habari nazo, yani kama vile walishamchoka na kumzoea kwa kila ngoma ambayo anatoa. Sasa ngoma ya Teacher bwana ilikuwa ni moja kati ya benga, na ukizingatia mashairi ambayo ameyaimba mule ndani ya Harmonize bwana ilikuwa ni moto kweli kweli. Sasa kitu ambacho kimehappen ni kwamba WCB bwana kidogo vichwa vikauma na wakaskutu, wakaona kwamba tufanye nini ili tuzime huu upepo wa Teacher ili mambo mengine yaendelee. Ni kwamba kulikuwa kuna ngoma pia ya Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Naanzaje. Sasa audio haikufanya vizuri kabisa. Audio ya wimbo wa Naanzaje wa Diamond Platnumz ni kwamba haikufanya vizuri kabisa. Sasa walichoamua kufanya ni kwamba kumbe kulikuwa kuna vitu ambavyo vinaendelea chini ya kapeti ambavyo jana tumevigundua kwamba ni nini hasa kilikuwa kinafanyiwa mchakato kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wimbo wa Harmonize au Harmonize kwa kipindi kile kidogo apunguzwe moto. Basi moja kwa moja bwana wakataka kufanya video ambayo itafanya watu wazungumzie ngoma ya Naanzaje to the maximum. So watafanyeje? Kwa sababu issue ya Zari kuja Tanzania tu, pia vile vile wa Tanzania ni kama vile walishaizoea. Kwa hiyo wakawa wanatafuta mbinu nyingine ambayo bwana wakaona bora wamchukue Tanasha awe katika video ile ya Naanzaje, yani atumike kama video vixen wa video hiyo ya Naanzaje, video ya Diamond Platnumz. Sasa bwana, kumbe bwana Tanasha akaja akakataa. Inasemekana kwamba Tanasha bwana aligoma, alikataa kuhusiana na kujihusisha katika video hiyo ya Diamond Platnumz ya Naanzaje, ambapo bwana kumbe mambo yaliyo moja kati ya sababu ambazo zimesababisha hayo yote kutokea ni story ndefu sana, ambapo Mange Kimambi bwana ametoboa mkanda mzima kuhusiana na hiyo situation. Kwanza kabisa Mange Kimambi bwana, katika kulikuwa kuna, kama unakumbuka vizuri, ni kwamba Alikiba bwana alikuwa anafanya listening party baada ya kulaunch album yake ya The Only One King. Alifanya Tanzania na pia vile vile akafanya Kenya. Lakini kule Kenya sasa ni kwamba alimwalika mpaka Tanasha Donna, na inasemekana kwamba Tanasha pamoja na Alikiba wote wako chini ya kampuni moja ya usambazaji wa mziki inayokwenda kwa jina la Bliss. Ni kwamba bwana mambo huko yamekuwa ni moto kweli kweli, kwa sababu katika kampuni hiyo bwana ni kwamba imesababisha ukaribu mkubwa sana kati ya Alikiba na Tanasha Donna. Sasa basi inasemekana kwamba Mange akaja akasema kwamba bwana Tanasha hajakosea kabisa katika swala zima la kukataa kuwepo katika video ya Naanzaje ambayo ilikuwa ndo video ilikuwa inategemewa kwamba itazima upepo wa Harmonize. Kwa hiyo bwana Tanasha akasema, inasemekana kwamba alikataa kuwepo katika hiyo video. Sasa Mange akasema kwamba Tanasha hajakosea. Mtu anakupostia mtoto utasema kalazimishwa, wakati watoto wengine anawaposti na magazeti kama ya Mange, alafu hakusaidii hata senti moja kule ya mtoto, na child support Kiba atatoa kwa niaba ya mdogo wake. Jamani, tumewapiga na kitu kizito kichwani. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mange Kimambi, kwamba inasemekana kwamba kumbe bwana Diamond hafanyi ile issue ya child support, yani amsaidii kabisa Tanasha kulea watoto, na ndo maana ikasababisha Tanasha naye pia akakataa kabisa kujihusisha kivyo vyote vile na issue yoyote ile inayohusiana na Diamond Platnumz. Sasa Tanasha bwana amehojiwa kuhusiana na hiyo situation nzima. Tanasha amehojiwa kuhusiana na hiyo situation nzima ya kwamba kwa nini amekataa kuwepo katika hiyo video, lakini mwenyewe akasema kwamba ni kweli nitakiwa niwe katika hiyo video ya Naanzaje, lakini nilikataa. Lakini leo tufocus na usiku huu hapa wa Alikiba. Kwa hiyo ni kama vile Tanasha amelikwepa hilo swali kinamna fulani hivi, lakini sasa Mange ameinyaka hiyo video na akaja hapa akaiweka Instagram na akaandika ukurasa mrefu sana. Nataka nikuelezee vitu vyote ambavyo Mange Kimambi amevizungumza kuhusiana na swala zima la Tanasha kukataa kuwepo katika video ya Diamond Platnumz. Mange ameandika, ui, kumbe Tanasha aliombwa.
Awe video vixen wa wimbo wanaanzaje nasikia akawasonya Kinigeria. Tanasha alivyo bebaga mimba nilikuonaga bonge la boya na I think nilisemaga humu, but hey, we all make mistakes. What matters is how we pick ourselves up and move on, and you my dear have moved on beautifully. Amesema hivyo Mange Kimambi kwamba kila mtu yeye alimshangaa sana Tanasha kushika mimba au kubeba mimba ya Diamond Platnumz, lakini hata hivyo haimati tena kwa sababu ni vitu ambavyo vimeshapita. Kinachomata sasa hivi ni kwamba jinsi gani unavyojikusanya na kusonga mbele, na kwa upande wa Tanasha amesonga mbele vizuri sana. Hayo ndo maneno ya Mange Kimambi hapo aliandika kwa Kizungu. Akaendelea tena kwa Kizungu, Mange akaandika kwamba I'm so proud of you kwa kukataa kutumika kwa mara nyingine na Diamond. Yani anajivunia sana issue nzima yani Mange anajivunia Tanasha kukataa video ya kukataa kutumika na Diamond. Akaendelea hapa Mange kusema kwamba you made a huge mistake last time ulivyokubali utumike kwa ile kiki. Great. So you see, so great to see you growing up na unamshipa wa kumwambia no. Akasema kwamba usikubali kutumika kwa kiki alafu baada ya hapo anakudharau. Hawa ni maneno ya bibie Mange Kimambi. Jamani, mtagi Bitukinao aone watoto wadogo wanavyomshinda kwenye self respect and have self worth. Yani anadai kwamba watu wamtagi Zari the Boss Lady aone jinsi gani Tanasha alivyomshinda katika swala zima la kujiheshimu na kujithamini. Akaendelea kwamba ingekuwa ni Bibi Tukinao ndo kaambiwa afanye ile video mara mama tungejuta. Uwi angejiona kama ndo queen, kumbe anatumika tu. So hayo alikuwa pia ni maneno ya Mange. Akaendelea Mange kusema kwamba bwana, seriously I'm so proud of Hamisa na Tanasha, yani mme move on mpaka mtu haumii, mpaka mtu huamini. Anasema hivyo, alafu akasema kwamba hata mimi, hata Misa pia anamtoleaga nje kiki zake za sasa hivi, na vile tu Misa hasemi, ila yule kizee mwenzangu mpaka leo eti anakimbilia kabisa kucomment I'm glad you choose the color we agreed on, ili mradi tu watu wajue kwamba Diamond anaongeaga naye in private. Ni aibu. So hayo yalikuwa ni madongo mazito kutoka kwake Mange Kimambi kwenda kwa Tanasha na pia vile vile Diamond na system nzima ambayo imeorodheshwa hapo. So ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hili? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.